Ni nini maana ya uchawi au ni nini maana ya sihiri? Ulama rahimahumullah wanatueleza kwamba maana ya sihiri ni zile matalasimu, michoro, baadhi ya vitu anavyovitumia yule sahir, mganga, kwa ajili aweze kumuathiri binadamu, ima kwa maradhi au kwa uendawazimu au kwa chochote. Na kule kutumia zile vitu yatumia kupitia mashetani, japokuwa yeye hatawaona wale mashetani wala mathalan hatawaita wale mashetani, lakini zile vitu ili ziweze kuwa na athari kwa yule binadamu, ndani yake pale kuna kuwa na shetani mwenye kufanya kazi kama ile. Hii ndio maana ya sihiri. Na watu tofautiana, kuna wale ambao kwamba ni magwiji, kuna wale ambao kwamba wako katika daraja ya juu. Mtu anafanya istihdhar shayatin, anawaleta mashetani na anawatuma kwa kile anachokitaka na wanakwenda kumtumikia. Lakini kuna mwingine hana uwezo huo, kile anachukua kitu fulani na kitu fulani na kafanya fusho, kafanya nini, kisha athari yake ikampata ule mgonjwa. Kwa namna yote ile itakayokuwa, ulama rahimahumullah ndio wanatueleza kwamba hii ndio maana ya uchawi. Na ulama wamegawanyika katika kuthibitisha uchawi, kuamini kwamba uchawi uko huko, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametaja katika Al-Qur'anul Karim, kama vile tulivyotangulia kusoma aya katika Suratul Baqara. Lakini sasa je, huu uchawi ni uhakika au ni khayal? Maana khayal ni vitu ambavyo kwamba si uhakika. Kuna baadhi ya ulama wanaona kwamba uchawi si uhakika, yani hauna uwezo wa kudhuru wala kuleta manufaa, yani ni kitu ambacho kwamba hakuna katika kuweza kuleta madhara ama manufaa. Lakini wako baadhi ya ulama ambao kwamba wanaona kwamba uchawi unaweza ukaleta athari ima ya ugonjwa, ima ya wandawazimu, ima taatilu zawaj, ima kufarakanisha baina ya mume na mke. Na ndio maana utakuta baadhi ya ulama wao wakaja na kauli nzuri kabisa, wakasema kwamba kuna sihiri ambayo kwamba ni ya uhakika na kuna sihiri ambayo kwamba ni ya khayali. Yani mtu anaweza kufanywa sihiri akawa anaonekana kwamba sijui kuna watu wanakuja wana nini, yani kama anaonyesha baadhi za vitu katika kile alichokifanyiwa, na kuna yule ambaye kwamba akafanyiwa na akapatikana na maradhi. Maashara almuslimin, sihiri kuna anwa, kuna sihru tafriq. Kuna mtu anaweza akakufanyia uchawi kwa ajili ya kuwafarikanisha baina ya wawili, ima baina ya mume na mke au baina ya baba na mtoto. Ukaona baba na mtoto walikuwa wakielewana, sasa unakuta hakuna maelewano. Na mara nyingi wenye mitihani kama hii ni mikubwa sana ni wale ambao kwamba wanapoingia katika ndoa, hasa madada zetu, penda sana mtu akufanyie au amfanyie sihiri, labda mathalan mume wake aseme, bwana, nataka kwamba asiosikize watu wake, asiangalie watu wake, asiwashughulikie watu wake, ni yeye ashughulikiwe yeye tu basi, waliyadhu billahi min dhalika. Au mtu akaona kwamba baba na mtoto wanaelewana sana, naona kwamba ni kikwazo ya mimi kufikia yangu, basi akaona wacha niwafarakanishe, niweke mbali, wachukiane hao watu wawili ndio waweze kufikia maslahi yangu. Hii ni sihiri mtu hufanyiwa na ikamuathiri. Kuna sihrul marad, kwa unaumwa tu na kienda hospitali ukiangaliwa hayaonekani magonjwa yako wala haijulikani chanzo cha magonjwa yako. Maradhi yote ambayo kwamba hayaeleweki eleweki, maradhi ambayo kwamba hayaonekani, mara nyingi aghlabia haya ni maradhi ambayo kwamba kutokamana na uchawi. Kuna sihrul junun, kuna wandawazimu wengine ni Allah amewajalia kwanza alipozaliwa akili zao ziko sawa, au walitumia uraibu fulani akili zika, lakini kuna wengine hufanyiwa sihiri, hufanyiwa uchawi na akili zikafanya nini? Zikaruka. Mtu alikuwa yuko sawa kabisa, Mashallah, kwa sababu kuna fulani amemwonea wivu juu ya jambo fulani, yeye akaona afadhali amtumie kitu amrushe akili zake ili asiweze kufanikiwa katika maisha yake. Kuna sihrul mahabba, yani uchawi wa mapenzi, ikawa mume haoni hasikii kwa mke, ikawa mke hasikii haoni kwa mume, kumbe kuna kitu hapa katikati kimefanya nini? Kimefanyika. Na huu ni uchawi tu. Kuna wengine waliyadhu billahi min dhalika, anakwambia kwani kuna ubaya gani? Mimi nimefanya tu mume wangu anipende, au nimefanya tu mke wangu anipende, asimuone mwingine. Madamu umefanya kinyume na sheria inavyotakikana, huu ni uchawi na hii ni shirki umefanya kumfanyia Allah tabaraka wa taala. Kuna sihru takhyil. Kuna mtu anaweza akafanyiwa sihiri ikawa anaona kama baadhi ya vitu fulani, afikiria kama amefanya kitu fulani, kumbe hakufanya. Yani yatakhayal, yuwawaza, yuwafikiria kama amefanya, ni kama amekutana, ni kama kumbe zote hakuna, kumbe ni mtu amefanya nini? Amefanya sihri, waliyadhu billahi min dhalik. Kuna na hini sihru ta'tili zawaj. Kuna mtu anaweza akafanyiwa uchawi kila akitia nia ya kuoa, akaposa mathalan, akapeleka na pesa, ikikurubia harusi anakuta moyo wake hautaki tena kuoa, hata tena mkali, rudisheni, umefanywa nini? Ah, basi mimi, ama akafanya jambo dogo tu labda kawa ni sababu, na labda si mara moja wala si mara mbili wala si mara tatu. Hii huyu mtu ni mgonjwa, mkalisheni chini, someni Qur'ani, utaona baada ya hapo mambo hufanya nini, hufunguka kabisa. Kwa hivyo kuna sihru ta'tili zawaj, kuna sihru nazif, na hii wa huwa khasatan kama ulama wanavyosema bin nisa, mwanamke akawa bleach damu tu, damu tu, ina bleach tu, ina bleach, haikomi kabisa. Na akienda kiangaliwa kwa matibabu ya kisipitali anaonekana kwamba hakuna tatizo lolote, lakini hiyo bleach tu, bleach tu ni shetani huwa amefanya nini? Kuna mshipa fulani ameupiga katika rahimu ya mwanamke, kizazi cha mwanamke, akawa na ni mwenye kubliji, ni kubliji damu. Ni katika sihiri mbaya kabisa, na ni katika sihiri nzito ambazo kwamba mara nyingine watu hufanya nini? Hufanyiwa. Kuna sihrul khumul, kulemazwa akili. Mashallah, mtoto alikuwa bright, mtoto alikuwa genius, yuwashika, yuwaelewa, mtoto mashallah alikuwa mchangamfu, lakini akafanyiwa sihiri, ni kama kuna kitu akaekewa kwenye akili yake, kawa haelewi tena, shiki tena. Ukimwona limekaa tu hivi kama balidi, pita fulani, juzuka fulani, unashangaa huyu hakuwa hivi, mbona ghafla ghafla hivi? Kumbe tayari kuna watu ambao kwamba washafanya nini, washamfanyia sihiri. Na ziko sihiri aina nyingi sana. Kuna sihiri ambazo kwamba watu wanaweza kukufanyia, imma wakakutilia kwenye chakula, ukila kile chakula na ile sihiri, au mtu akakuwekea katika kinywaji ukinywa, au mtu akazika chini ya ardhi, au mtu akatupa ndani ya bahari. Kwa namna yoyote vile ambavyo kwamba wao wanafanya, wanajua vile wanavyofanya, lakini kuna namna nyingi ambapo kwamba watu hufanyiwa sihiri. Na kwa ulimwengu huu ambao kwamba tuko nao, waliyadhu billahi min dhalika, watu wameonjwa sana na mtihani huu wa watu kurogana. Utakuta mtu khamsu salawat, utakuta mtu panda kwenye mamimbar, lakini akitoka huko nyuma ana viungo vidogo anavyoviabudu. Akitoka huko ana wengine ambao kwamba asikuwa Allah tabaraka wa taala anayewategemea katika shida zake na matatizo. Tena mtu anakuambia kabisa, Qur'ani bana ina mahala yake, kuna sehemu nyingine haitaki Qur'ani, kuna sehemu nyingine lazima kufanyika. Yani kuna sehemu nyingine kama Mungu hawezi, yani waliyadhu, Mungu ana mipaka fulani ya kukuweza kusaidia katika mitihani mikubwa, na ni katika mabalaa makubwa ambayo kwamba tulioonjwa. Bal hata ukisikiza na ukipeleleza, hata ukiangalia, waliyadhu billahi, katika mitihani mikubwa waliopatikana nao mashekhe, wallahi chunguza kila mahala utakapokwenda, wale wanaotibu watu kupitia majini, wanaotibu watu kupitia majini au wapandisha wanenda, lakini wana majini wanatumia kutibu watu. Mara nyingi utakuta walioingia katika mtihani kama huu ni mashekhe, kwa sababu wanawadanganya na bana, wallahi Suleiman alitumia majini. Ule ni nabii tena Suleiman, tena si nabii wa ummati hunu, ni nabii ambaye kwamba alikuwa tena haya majini yenyewe yalipo amri amtumikia na nani? Na Allah. Mtume wetu mwenye kumfuata ni nani? Ni Mtume Muhammad. Mtume Muhammad alitumia majini wapi? Alitibu watu na majini wapi? Utakutana watu wana hoja nyingi, na wallahi thumma tallahi, waulizeni Wale watu ambao kwamba ni uko karibu na wale watu ambao kwamba wanaotibu watu kupitia majini, kuna shirikiati nyingi sana hapa katikati zinafanyika nyingi sana. Mtu atawadanganya wale wasiojua tu, na nene yule ni ustadhi yule, watumia Qur'ani tu, kwa ile tumia majini, kwani majini hafai kuwatumia? Lakini hapa katikati hapa kuna mambo mengi ya kishirki, kuna mambo mengi ya kimitelezo ambayo kwamba mwanadamu huteleza. Bora zaidi, zuri zaidi, tutakwambia utumia wewe una uhakika gani? Wacha kwamba ni mwema, una uhakika kwamba huyu jini unamtumia ni mwanaume, hata una uhakika naye ni Muislamu, hata una uhakika naye. Watu wadili na viumbe ambao kwamba si jinsia yetu, si nau yetu, wako tofauti wao katika alamu yao na sisi katika alamu yetu. Kwa hivyo ni mambo ambayo kwamba Muislamu afaa ajiepushe sana na akae mbali kabisa katika kutumia na kupenda vitu kama hivi. Miongoni mwa alama za kuonesha kwamba wewe umefanyiwa sihiri ni alama moja miongoni mwa alama za kuonesha kwamba wewe umefanyiwa sihiri ni kuona kwamba hutaki kufanya tendo la ndoa kabisa na mke wako, na huna tatizo lolote la kiafya, na ilikuwa uko vizuri kabisa, lakini unajikuta kwamba moyo wako hautaki tena kabisa. Watu pia wanafanyiwa hivyo. Kawa mtu, mimi nakumbuka kuna ankali yangu moja, siku yuwaoa, siku ile yuwaoa yuko sawa kabisa siku zote, lakini ile siku yuwaoa ile silaha yake haitaki kufanya kazi, haitaki. Bidi watu sasa some Qur'ani, bala tatizo haya somewe ruqya, ogoshe maji, ndio baada ya siku ya pili, siku ya tatu ndio yarudi sawa. Kwa hivyo mara nyingine unaweza ukafanywa hivyo, au mara nyingine unaweza ukafanywa ukatolewa hamu kabisa ya kufanya lile tendo la jimaa, na ile hali kwamba hauna tatizo lolote la kiafya. Au pia miongoni mwa alama za kuonesha kwamba huyu mtu amefanyiwa sihiri ni mtu i'rad anil ibada au anil ibadat. Mtu kamwona kwamba ilikuwa mashallah yuko mbele katika safu, yuko mbele katika ibada, yuko mbele katika mambo ya khairi, mara ukamwona mtu ametoka ghafla, hataki kusikia msikiti, hataki kusikia vikao vya khairi, hataki kusikia mambo ya, hawezi hata kishika mswafu yusikia kubabaika na kutetema, hawezi hata kushika mswafu, kuswali hawezi hata kuswali tena, na ile hali alikuwa khamsu salawat tena, si swala tu, swala za sunna za faradhi tena msikitini kwa jamaa, lakini ukamkuta huyu mtu ghafla. Na maasara na muslimin, hata pia ulama wanasema ikiwa mtu alikuwa mbali na ibada, ghafla ghafla bilvu akaingia katika ibada kwa namna ambayo kwamba akashangaza watu, pia huyo mtu si mzima, kuna matatizo hapo katikati. Ghafla, hata bila kufanywa dawa labda na mtu yote, bila kuelezwa, lakini mkoona mko msikitini, yeye ndio kwa safu ya kwanza, inshallah fajiri yeye ndio asubiri mwenye kufungua msikiti afungue apate kuingia. Hakuwa hivi huyu, haikuwa ni kawaida yake. Hii ni alama kuonesha huyu mtu si mzima. Kaeni naye chini, muangalie, sema mashallah ameongoka. Hapana, hakuongoka. Mwangalieni, kuna tatizo ambalo kwamba si la sawa nalo, ambalo kwamba ni la tatizo la nini? La sihiri. Miongoni mwa alama zingine za kuonesha kwamba wewe umefanywa sihiri au mtu wako amefanywa sihiri, wanasema kwamba ni kuota ndoto ambazo kwamba zenye kukubabaisha kila mara. Kuota ndoto ambazo kwamba zenye kukubabaisha kila ikifika usiku, hautamani usiku ufike, kwa sababu wajua wazi kwamba ile mindoto utakayoiota ni ya maajabu. Na hapa ni seme kitu pia, ulama wanasema ya kwamba wacha kuota ndoto yenye kukubabaisha, pia ukiota kitu, kila kitu ambacho kwamba hata kibabaishi wala, lakini kawa unakiota mara kwa mara, kila ukilala haiwezi kupita siku moja ama siku mbili, lazima utaota ulivyokuwa mdogo, lazima utaota ulivyokuwa shule. Kila mara unaota tu wewe ulikuwa shule, ulivyokuwa shule, ushakuwa mtu mzima sasa na shughuli zako na wajukuu, lakini bado unaota kwa wapi? Uko shule. Wewe pia si mzima, wewe ni mgonjwa. Tafuta namna ya kuweza kutibiwa. Ndoto ambayo kwamba ni yenye kukaririka, hata kama ni ndoto ambayo kwamba si mbaya, lakini yenye kukaririka, ndoto yenye kukutishia, yenye kumuota mara umeumwa na mijoka, umeota mara umeanguka kutoka juu mpaka chini, mara umeota umezama kwenye kisima. Hii ni alama kuonesha kwamba wewe umefanywa sihiri. Lakini hata ndoto nzuri pia yenye kukaririka mara kwa mara, mara kwa mara, hii ni alama kwamba ulama wanatuambia kwamba una sihiri. Au mtu ambaye kwamba ni mwenye kuumwa na kichwa mara kwa mara, hakitulii, kichwa ambacho kwamba si cha kawaida. Umeenda hospitali ukapimwa, ukaangaliwa upande miwani, pressure nini, ukaangaliwa. Manake kitu moja muhimu sana, Ukipatikana na maradhi yote ambayo kwamba hayaeleweki eleweki, ni makosa sana. Hata ulama, hata wale wenye kufanya ruqya, kitu cha kwanza atakuuliza umeenda hospitali? Watakwambia nenda hospitali mwanzo. Umeenda upambane na hospitali, ung'ang'ane na hospitali, yakishindikana sasa hospitali ndio wewe, si kila mara ukiumwa na kichwa tu mimi nimerogwa. Mara nyingi zina akili za Kiafrika Afrika hizo, mimi nimerogwa, si nimefanywa hasad, sijui kuna kitu, kuna mkono. Yaani wewe una fikra zingine, huna mawazo, lakini umefuatilia hospitali, umepimwa, umepigwa skani kwa kichwa, umeangaliwa pressure, umepimwa damu iko sawa, malaria iko sawa, kila kitu. Labda kwa maumivu ukatumia tembe, ukikaa baada siku mbili tatu kichwa kimerudi tena, umekaa tena siku tatu kichwa. Na mara nyingine subhanallah, si kwamba ni mia kwa mia umerogwa, lakini inawezekana hata ni weather tu pia. Labda wewe ukiwa sehemu fulani za jua kichwa kinakuuma sana, ukiwa sehemu za baridi unakuwa sawa. Lakini kwa hivyo kichwa ambacho kwamba hakieleweki eleweki na kichwa chenye kukuuma mara kwa mara, hii ni alama ya kuonesha kwamba wewe ni mtu ambaye kwamba, na miongoni mwa alama, na alama ni nyingi, tumalizie hapa, ni kwamba ni mtu mwenye kusahau sahau. Huku ana tabia hiyo, ni mtu kukumbuka kila kitu. Mara subhanallah, nilipata nani zile pesa? Nilizungumza na nani? Nani alikuwa ananipigia simu? Nilikuwa nimeambiwa nini? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanywa sihiri, ilikuwa anaweza kutoka msikitini akaingia nyumbani kwake, akamwambia Sayyidina Aisha, nimeswali kweli mimi madhuhuri, na yote kwa msikitini. Na unamjua vile nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na msikiti, si ndio? Ni hapo kwa hapo tu. Ambaye Rasulullah umetoka msikitini sasa hivi. Subhanallah. Nasema sijui nini imenipata. Mtume hajui kuna kitu kimenipata mimi si cha kawaida. Mbona nasahau hivi? Aweza akaenda kwa nyumba moja katika wake zake, kisha akatoka akaenda nyumba nyingine, akauliza mtu, leo kwani nimeenda nyumba ya mtu fulani? Ambaye Rasulullah, ulipoingia tumeniambia kwamba kutoka mahali fulani. Subhanallah. Nini lakini imenipata? Mpaka mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume pia alirogwa alipokuwa amelala, akajua na malaika wawili, mmoja kakaa mguuni, mmoja kakaa kichwani. Mtume kwa katika ndoto katika nyumba ya Sayyidina Aisha akajiwa, akaulizwa, hawa watu wawili wakawa wanaulizana, huyu wa kichwani, wa mguuni anamuuliza wa kichwani, anasema ma balu hadha ar-rajul, ana nini huyu mtu? Yule akasema innahu matbub, huyu mtu amerogwa. Ni nani aliyemroga? Akamwambia amerogwa kupitia nini? Kitu fulani. Nini afanye? Afanye kitu fulani. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka, anakamwambia Sayyidina Aisha, abshiri Aisha, kwa bishara kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitatua lile tatizo ambalo kwamba nilonalo. Na ulama wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali rakaa mbili akamuomba Allah tabaraka taala, Rabbi nibainishie ni nini tatizo linalopata. Na ulama wanasema mwenye kuswali hizo rakaa mbili akaomba kwa dhati kwamba Mwenyezi Mungu ambainishie nini linalomtatiza, wallahi haitopita siku isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambainishia. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah na matatizo makubwa kama haya. Wale wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mambo yetu yote ni yenye kumlekezea Allah Tabaraka wa Ta'ala, wala tusini watu wenye kwenda katika njia ambazo kwamba zimridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.